Alright. Ni aje, ni vipi? Of course, pokea salamu kutokea Dar es Salaam 88.5, kutokea Sam Nujoma Road mpaka Uhuru Road, tunakata mitaa of course. Countdown ya Amplifier inasikika Tanzania nzima, popote pale ulipo tutakufuata habari zenu. Shy Town pamoja na Kahama ni 87.5, pamoja na Rock City pia ni 88.1. In charge wa hizi jioni ni Blue Boy wa Kishua Millard Ayo, kama dawa kama sawa. Niko na Frida Amani pia, the one and only.
Yeah.
Na Video Vidox ndo tuko naye right now, tumempata kwenye page namba 3 na ni Entertainment Reports.
Namba 2.
Page namba 2 ni Entertainment Reports.
Oh yes. Ndio.
Hebana, ukurasa wa pili kama nilivyoeleza, gumzo habari ni Babu Tale.
Yes.
Okay.
Uzuri kwenye exclusive kabisa tuko naye na atashare na sisi kutokea pale bungeni, na ameelezea jinsi ambavyo ameshangazwa na bunge lilivyojadili hichi kitu.
Okay.
Umeelewa?
Uh-huh.
Na nikukumbushe tu mapema leo bungeni imejadiliwa, na hii ni baada tu ya mbunge kusimama, anaitwa mbunge wa Mlalo, huyu ni Rashidi Shangazi, kuweza kuomba mwongozo kwa spika kutaka kufahamu vyuo vinavyotoa udaktari wa heshima ni kwa kiasi gani vinatambulika katika mamlaka zinazosimamia elimu nchini.
Mhm. Mhm. Okay.
Umeona? Sasa baada ya pale spika akampa nafasi waziri wa elimu, sayansi na teknolojia.
Mhm.
Sasa tumsikie kwanza waziri kidogo naye aliinuka kwa ajili ya kuweza kujibu hizo hoja.
Okay.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa fursa hii ya kutoa ufafanuzi kwa mambo mawili ambayo yamezungumziwa hapa. La kwanza linahusu wanaopata.
Waheshimiwa wabunge, ningependa sana tusikilizane kwenye hoja hii. Ni muhimu sana kusikilizana kwa sababu tutafika mahali humu ndani kila mtu atakuwa daktari. Kwa ni muhimu sana kusikiliza ili ujue kama na wewe ukachukue huko wanakochukua ama usiende. Sikiliza maelezo hapa. Mheshimiwa Waziri,
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza kuhusu wanaopewa PhD. Kuna namna tatu za kupata PhD, kupata hizi doctorate. Ya kwanza ni ile ya kusomea darasani na kuandika dissertation. Unaipata kwa coursework na dissertation, na unaipata kwenye chuo ambacho kinatambulika, na vyuo vinatambulika popote duniani, na uwezo wetu wa kuvifuatilia vyuo upo popote ambapo utatunukiwa PhD kama hiyo au doctorate, tunaweza tukaifuatilia. Ya pili, unaweza ukaipata kwa kufanya research. Unajisajili kwenye chuo, unafanya utafiti, unasimamiwa. Unaweza usio unaenda darasani, lakini mara kwa mara unawasiliana na msimamizi wako mpaka unakuja kutunukiwa na kile chuo PhD ambayo utakuwa umeipata kwa sababu ya utafiti uliofanya na chapisho ambalo umelitoa, na hilo linaweza likapatikana. Na hapo hapa ukipata hiyo, tuna uwezo wa kufuatilia, tunaweza tukahakiki chuo hicho, kwa sababu vyuo vyote duniani popote vilipo vinasajiliwa na mamlaka inayohusika katika nchi ambayo inahusika. Namna ya tatu ni hizi za heshima ambazo zinatolewa.
Mmemsikia sasa kwamba kuna namna ngapi?
Yeah.
Namna tatu.
Yes.
Sasa baada ya pale spika akaja akalitolea ufafanuzi zaidi na akaelekea msisitizo ambapo alizungumza.
Mhm.
hili jambo ambalo limeelezwa na Mheshimiwa Shangazi. Nafikiri kama taifa lazima tufike mahali tujue nini tunataka. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri umesema nyinyi hamfuatilii yeyote anakopata, lakini kama taifa athari zake tunaweza tusizione sasa, tutaziona baadaye. Kwa sababu hizi heshima zinazotolewa, wala sitaki kurejea kwenye huo mjadala, ulishaelezwa kwa kirefu sana na Mheshimiwa Kabudi, na ndio hasa lengo la kutolewa zile degree za heshima. Anapopewa udaktari wa heshima, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamefanya utafiti kuhusu kazi alizozifanya sio tu alipokuwa rais. Wamefanya utafiti wa kazi alizozifanya sio tu alipokuwa rais, tangu aanze kufanya kazi. Wamezitazama hizo kwa pamoja, wakazikusanya, wakazipima kwa vigezo walivyoweka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwamba katika vigezo hivi Mheshimiwa Rais tunaweza tukamtunuku degree ya falsafa hiyo ambayo amepewa. Sasa tutafika mahali ambapo wale wanaopewa kwa heshima wanayostahili hawana tofauti na hawa wanaolipa pesa ili wapewe hizo degree. Sisi kama taifa lazima tufahamu utaratibu upi tunataka kwenda nao, kwa sababu tusipofanya hivyo tunajipoteza wenyewe. Tunajipoteza wenyewe, hakuna mtu anayetupoteza. Na sisi kama viongozi lazima tuoneshe mfano. Mtoto wako umempeleka shule ili asome, atie bidii. Leo wewe kama mzazi unalipa pesa ili upewe degree ya heshima. Unampa mfano gani yule kijana aliyeko shule unayemkazania kusoma? Kwamba na wewe tafuta pesa, ukishatafuta pesa kalipe, na wewe utapewa degree ya heshima. Umemtuma mtoto shule kufanya nini?
Kaongea mengi. Huyo ni Dr. Tulia.
Unajua akizungumza hivyo inapelekea kujiuliza kwamba Babu Tale alihonga ama Babu Tale deserve kuwa na hii kuwa daktari.
Yeah.
Unajua kuna wasanii Marekani ambao ni madaktari. Kuna kina Taylor Swift, kuna of course Ed Sheeran ni daktari, Kanye West alikuwa daktari, wamerevoke juzi baada ya mambo yake kuwa mengi.
Mengi, yes.
Na huwa wanaangalia kwa yale makubwa ambayo ameyafanya kwenye sekta aliyopo. So kwa mfano kama sijakosea, Taylor Swift alikuwa kwenye mambo ya fine art Marekani kwa sababu amekaa muda mrefu na ameweza kudeliver alichokifanya.
Okay.
Same as for Kanye West, sikumbuki alipewa nchi gani, lakini hizo zinatokaga hivyo. Sasa tujiulize, kwani Babu Tale doesn't deserve?
No, lakini kwenye maelezo yote sijasikia kama wamemtaja Babu Tale.
Of course.
La, hajamtaja.
Hata speaker hajamtaja, ametolea mifano tu.
Yeah.
Na yeye ameibuka hoja kwa sababu ndo imekuja hivyo karibuni. Mbona Babu Tale kapewa, mbona fulani alipewa, mbona hata mitandaoni ukiona wanamhusisha sana Babu Tale.
Labda wanamhusisha Babu Tale kwa sababu mtu wa mwisho kuwa na gumzo la kupewa udaktari ni Babu Tale.
Yeah.
Yes.
Yeah. Okay, tumsikize Babu Tale.
Yes. Ye vipi mwenzetu alihonga ama ilikuwaje?
Mwenzangu. Naye.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo nimekuwa mruguru wa kwanza, yani bunge limesimama dakika 45 linajadili udaktari wangu. Lakini pia nashukuru pia hata kidogo niwape watu elimu ili wafahamu. Maana kuna mbunge mwenzangu mmoja yule mgosi, nani shangazi, alivyoielezea inawezekana na yeye sio hakuelewa kama baadhi ya watu wengine wanavyoelewa udaktari wangu. Amesema oh, watu wengine humu wamekuja na miaka miwili tu. Kamshangaa. Nilitaka kusimama kuongea lakini kwa sababu speaker alikuwa anaongea kabidi ninyamaze. Lakini mimi ili watu wafahamu, sijapata udaktari kwa sababu ya kuwa mbunge ndani ya miaka miwili, la hasha. Udaktari wangu ni wa heshima wa kile nilichokifanya kwenye industry yangu.
Okay.
Kazi niliyoifanya iko wazi, sio kama iko uvunguni mwa kitanda mpaka mtu achungulie aione. Kazi niliyoifanya kwenye jamii inaonekana. Transformation nilizozifanya kwenye jamii kubadilisha kazi ya kiuni kuwa ajira kabisa na kuingiza pato kwenye serikali. Hata wao waliokuja kusema Tale unapaswa upewe zawadi, hawajakurupuka. Mimi mwenyewe najiita the Black Godfather. Yani sasa watu kuona the Black Godfather, the Black Godfather. Na mifano ya watu zaidi ya 50 ambao wameshikwa na mkono wangu kufika walipo na leo hii wanalipa kipato kikubwa serikalini. Na nina mfano wa mtu mmoja ambaye leo hii ni ukihesabu walipa kodi vijana hata kwenye top 5 yupo. Sijui hapa sasa natakiwa nijielezee vipi ili mtu aelewe kama huyu bwana anastahili zawadi. Fikra tofauti, mtu anapodhani kusikia ni dokta, anadhani huyu lazima ashike kidonda au huyu lazima asijue yawe amepeleka hivi. Udaktari wangu ni udaktari wa heshima ya kile nilichokifanya. Na Inawezekana kuna baadhi ya watu wanalipia hivi vitu. Allah shahidi. Sijalipia. Sijalipia kwa sababu ninastahili. Sijalipia kwa sababu kazi nilizozifanya kwenye jamii zipo wazi. Bosi wangu na Mheshimiwa Spika alichokisema, of course niko upande wake. Hivi vyuo vinavyogawa shahada kama karanga viangalie watu. Huna sababu ya kunitazama mimi, ila mimi ndo mwenye nguvu. Lazima wanasema mtu mwenye matunda lazima upigwe mawe. Lakini huna sababu ya kujiuliza mara mbili kwamba Tale ni nani na kafanya nini kwenye industry.
Yeah.
Okay.
Tuishi hapo.
Ameongea vizuri lakini.
Sana, big point kiukweli.
Kwa misingi hiyo basi hata Millard apewe daktari. Online media vipi? Nani anatoza online media?
Yani kuna
Tumtafutie udaktari fulani hivyo heshima kwenye online media.
exactly. Na kitu kishaitwa cha heshima means huyu mtu amefanya kwa ukubwa kwenye level ambayo anastahili kuwa na hiyo heshima.
Okay.
Yeah.
Unaiona Daktari Millard Ayo Mwenjwa.
Kwani Daktari Frida Amani vipi?
Dr. Blue Boy.
Blue Boy wa kishua. Hivyo hii ya Babu Tale kwa urefu tutaipata kwenye YouTube baadaye. Ameongea vingi sana humo, amechambua chambua. Ukimsikiliza kama anasikitika lakini kama yuko sawa.
Hii ni exclusive interview actually, na hicho ni kipisi tu, so kwa urefu zaidi utaipata kwenye YouTube ya Millard Ayo.
Yes.
Oh yeah.
Kabisa.
Yeah.